Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Tukiwa tunaendelea na somo letu la tafsiri ya Qur'an, ambapo tulikuwa tumesimama takribani mwezi mmoja na kitu hivi. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tumeweza kurejea, na leo insha Allahu Ta'ala tutaanzia katika aya ya 31 ndani ya sura Amma. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema: inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba jazaa'an min rabbika 'ata'an hisaba rabbis samawati wal ardi wama bainahuma ar-rahman la yamlikuna minhu khitaba yawma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahman wa qala sawaba dhalika al-yawmul haqq faman sha'a ittakhadha ila rabbih ma'aba inna anzarnakum 'adhaban qariba yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Hizi aya ndizo ambazo tutakazoenda nazo kwa vile alivyopita Sheikh Al-Allama Asadi rahimahullahu ta'ala. Inna lilmuttaqina mafaza hadaika wa anaba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaka la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba jazaa'an min rabbika 'ata'an hisaba. Tutaanza tarjama au twende moja kwa moja na maneno ya Sheikh? Kama raayukum. Ha? Tuanze na tarjama afu tufuate maneno ya Sheikh. Hakika wamchao Allah Subhanahu wa Ta'ala wanakufuzu kuingia peponi. Hadaika wa a'naba, watapewa wao mabustani na zabibu. Wakawaiba ataraba, na watapata au watapewa wanawake ataraba, wenye umri mdogo. Wakaasan dihaka, na glasi zilizojazwa pombe.
La yasmauna fiha laghwan wala kidhaba, humo hawatasikia maneno yasiyokuwa na faida au hawatasikia maneno ya kuwapatisha dhambi wala maneno ya uongo. Jazaan min rabbika, kiwa hayo ni malipo kutoka kwa Mola wako. Ataan hisaba, jazaan min rabbika ataan hisaba. Yote hayo watayapata kuwa ni malipo na neema kutoka kwa Allah na ni zawadi nyingi yenye kutosheleza. Yakulu Asadi rahimahullahu ta'ala, hapo ndio tutakuwa tunatoa tarjama katika zile aya kama ilivyokuwa utaratibu wa shekhe, anaweka aya chache alafu kisha anazifanyia sharhi, alafu kisha anaenda aya chache anazifanyia sharh. Na sisi tutakuwa tunaenda hivyo hivyo inshallah. Na tukitoa tambihi, chapa zinatofautiana. Kuna chapa zingine naweza nikasoma ukaona kama nimekosea, kumbe sijakosea, maneno yapo katika chapa nyingine tofauti. Kwa tuna chapa mbili tofauti. Tutakuwa tunakumbushana katika chapa zote. Sehemu ambapo kunaashiriwa hapa chapa hii imezungumza hivi, tutasema na chapa nyingine imeleta maneno haya. Mafhum? Lamma dhakara hala almujrimina, Allah subhanahu wa ta'ala alipotoka kutaja hali za waovu kama tulivyochukua, dhakara maala almuttaqina, akataja hatima ya waomchao Allah, wacha Mungu, hatima yao, mwisho wao. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza, ay yaqulu Sa'di rahimahullah, alladhina taqaw sakhata rabbihim bitamassuki bita'atihi walinkifafi amma yakrahuhu falahum mafazun wa manja wa bu'du anin nari wa fi dhalika almafazu lahum. Anasema rahimahullah, ay alladhina taqaw, maana wale ambao waliomwogopa Mola wao, wale ambao walioweka kinga, walioweka kizuizi, sakhta rabbihim, khasira za Mola wao. Hapo katika chapa nyingine imekuja kusema vipi? Kadha fi ba wa fi a faqala innal muttaqin. Hivyo hivyo hatujatofautiana. Tuko sawa? Bitamasuki bitaatihi, kwa kushikamana na kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala, walinkifafi amma yakrahuhu, na kujiepusha kutokamana na yale yanayomkera yeye, au maasia yake. Katika chapa imekuja huko maasiyatihi, falahum mafazun wa manja, basi wao ndio watu watakaopata ushindi Wa manja, na kuokoka, wabudu anin nar, na kuwa mbali na moto. Wa fi dhalika almafazu, na katika huko kufaulu, lahum, kufaulu kwao kwa kuokoka na kuwekwa mbali kutokamana na moto, wakawa wameingizwa peponi, basi watapata hadaika. Wahia qala rahimahullah, Allah aliposema hadaika, wahia hadaika nayo ni albasatinu aljamiatu li asnafi alashjari zahiya, ni bustani, utapata mabustani makubwa makubwa yaliyokusanya aina ya miti yenye kupendeza, yenye kung'ara, yenye kuvutia, ukitazama inavutia, imepangika katika hali nzuri. Fi thimari allati tatafajjaru baina khilaliha al-anhar, matunda ambayo hutiririka kati yake mito. Ndani ya hizo bustani kupatikana matunda, kadhalika mito inapita baina na kati ya katikati yake. Wa khassa al-anaba li sharafiha wa kathratiha fi tilka al-hadaiq, na Allah kuhusisha au kutaja zabibu kwa sababu ya heshima yake na wingi wake katika hizo bustani ambazo watakazoingia wacha Mungu. Tumuombe Allah na sisi atujalie tuwe katika wacha Mungu, tuweze kuingia tukapate bustani zilizokuwa nzuri. Kadhalika waqala walahum fiha zawjat, watapewa watapata wake, ala matalibi nufus, hao wake wanaotimiza matakwa ya nafsi, wanatimiza matakwa ya nafsi. Nafsi yako inatamani kile inachokitamani, basi inakipata. Ikiwa utamtamani mke, ukimpata basi anaitosheleza ile nafsi yako, yale matamanio ya nafsi yako yanatosheka. Hawa ndio wanawake wa peponi. Kuna utofauti na wanawake wa duniani, sababu mwanamke wa duniani unaweza wewe ukaplani kutaka mwanamke fulani, kile unachokitazamia katika akili yako ukaenda ukikuta tofauti katika macho yako, kwa sababu na yeye ni mwanadamu, ndio ana mapungufu na ana makamilifu. Hawezi akawa mkamilifu moja kwa zote, yani uhesabu moja mpaka mwisho wa namba yuko kamili, ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu yupo duniani na ni mwanadamu. Ukamilifu wake mwanadamu ni mapungufu yake. Kwa hiyo unaweza ukawa yule aliyeoa akamwingilia akataka kuikidhi nafsi yake kwa mke wake, mwisho wa siku ikawa bado hajaridhika, nafsi haijaridhika. Lakini hawa wanawake ya peponi wao wanakamilisha yale matamanio yako ya nafsi, yanakamilika, unatosheka. Kawaiba maana yake shekhe anasema wahiya annawahidu allati lam tatakassar, Thadiyuhunna min shababihinna wa quwwatihinna wa nadaratihinna. Katika chapa huko amesema wa hiya an-nahilu allati lam yankasir thadiyuha min shababiha hakadha wa nadaratiha wa quwwatiha, imekuja hivyo katika chapa nyingine. Kawaiba tumesema ni wake. Al-Alama Saadi anasema wao ni wana sifa ya matiti au chuchu zao, wale ambao chuchu zao hazijadondoka. Takassar thadiyuhunna, chuchu au matiti. Lugha nzuri ni ipi? Ha? Kati ya machuchu, matiti au manyonyo? Ha? Yaani tunatafuta Kiswahili kizuri kiasi ambacho unaweza ukaongea mbele za watu na kisiweke matamanio. Ziwa. Ziwa. Kwa hiyo tuseme kawaiba ni wale wanawake ambao maziwa yao hayajadondoka. Kwa hiyo maziwa yanakuwa yapo yamesimama, eh? Tayeb. Tangu mwa ujana wao. Na mkikumbuka moja kwa moja Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika sura mbalimbali sifa ya hawa wake hawa wa peponi. Kwenye sura Rahman anasemaje? Lam yatmithunna insun qablahum wala jan, hawajaguswa hawa, wako safi, mwanadamu wala jini. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hawa maumbile yao yatakuwa tofauti na maumbile ya duniani, kama alivyosema katika Suratul Waqi'a. Anasemaje? Inna ansha'nahunna insha'a, hakika sisi tutawaumba hao maumbile yasiyokuwa maumbile ya duniani, maumbile mengine. Kisha faja'alnahunna abkara, tutawafanya kuwa ni mabikra, hawajaguswa. Ndio kama tulivyosema katika ile aya, lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Kwa hiyo watakuwa katika maumbile ya ubikra. Lakini sio hivyo tu, akasema Allah urban atraba, urban atraba, katika marika moja. Marika moja, marika moja, mnaelewa? Yani umri mmoja, wote wanakuwa ni vijana, na wewe kijana katika makusanyio ya nguvu, wote mnakuwa na nguvu moja. Sio kwamba wewe utachoka,
Labda alikuwa anahitajika
wewe mzee, alafu yeye kijana akakupelekesha. Hapana, wote mtakuwa katika marika mamoja. Hawa ndio ambao wameandaliwa huko peponi. Ikiwa utaingia peponi utakutana nao hawa wake.
Na sifa ya hawa bwana wana sifa yao, tutakuja tutaisoma hapo kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Saad anaendelea kusema wa quwwatihinna, na nguvu zao, wa nadaratihinna, na upya, ule upya wao. Nadhara kitu kipya, sio used, kitu kipya, ule upya wao ule, kwa sababu ni mabikra shekhe. Wal atrab, anasema wal atrab maana yake nini? Allati ala sinnin wahid. Atrab ni yule ambaye mtu yuko katika miaka moja, wanaendana rika moja, ndio atrab. Maana atrab yani mithlu naqul, mumkin an naqula, tukasema hivi mithlu inna hadha alwalada tirbu ibni. Inna hadha alwalada, huyu hakika huyu mtoto huyu tirbu ibni, wanaendana sawa na mtoto wangu. Huwa fi sinnihi, yani yeye ni katika mwaka mmoja, wana umri mmoja, wana rika moja. Au man kana mumathila li ahadi fi sinni, tunaweza tukasema hivyo. Kwa ndo tukisema tirbu au atrab. Atrab ni wale ambao wanakuwa katika umri mmoja, mutakaribi, wanakaribiana. Sasa desturi ya hawa atrab, wa min adati al-atrabi, shekhe anasema an yakunna mutaalifat mutaashirat, miongoni mwa desturi ya hawa atrab wanakuwa wao wanakuwa sawa, wanaishi pamoja. Wadhalika sinu alladhi hunna fihi 33 sana, nayo ni miaka ambayo wao wanakuwa ni miaka kati ya wanasema 33 sana, miaka 33. Fi a'dali sinni shababi, katika umri mzuri zaidi wa ujana. Miaka mingapi? 33. Chapa nyingine akasema ni a'dala ma yakunu min ashababi, eh? Kwa yule ilikuwa tofauti na chapa yetu. Hawa wanawake wadogo wao wake wadogo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akahusia sana vijana au wale wanaotaka kuoa waoe hao wanawake waliokuwa umri mdogo, umri wao bado mdogo. Mtume anasemaje? Tazawwajul alwaduda alwaluda fa inni mukathirun bikumul umama yawm alqiyama. Tazawwaj, oeni wale wamefikia umri wa kuoa na wakawa na sababu ya kuoa na masharti na vigezo vimetimia kwao vya kuoa. Oeni alwaduda, oeni hawa waduda. Alwaluda, oeni hawa alwaluda. Alwaduda ni nani? Ni mwanamke aina gani? Alwaduda allati tuhibbu zawjaha, ni yule anayempenda na mlavu mume wake, mahabbatan shadidatan, mapenzi makali au makubwa, yani usimwambie chochote kuhusiana na mume wake, mtakosana. Huyu ndio alwaduda.
Tupo pamoja? Kwa hiyo tumeambiwa kwamba tuoe wanawake ambao wana mahaba na waume zao. Ni wanawake gani? Ni wale alwaduda, wenye umri mdogo, wadogo. Walwaluda, na waluda ni mwanamke aina gani? Ai ni mwanamke kathiratul walad alwilada, afwan, kathiratul wilada, yule mwanamke mwingi wa kuzaa, wa kizazi, yani anazaa sana, huyo ndio anaitwa alwaluda, anayezaa sana. Sasa utamfahamu vipi kwamba huyu anazaa sana? Kwamba utamuuliza bana, wewe unazaa au eh? Sheikh hapo utamuulizaje? Shura waliosherehesha hadithi wanasema wayurafu dhalika bin-nadhari ila nisaiha alqaribati, watafahamika kwamba au watafahamika huyu mwanamke anazaa sana kwa kuangalia wanawake wa karibu yake, wale wanawake waliokuwa karibu yake, karibati minha, karibu yake kifamilia, ka ummiha, kama vile mkamtazama mama yake, kafuatilia mama yake, mashallah ana watoto wengi, unaweza kumuuliza nyie mmezaliwa wangapi? Akadha eh? Akwambia basi tupo mama, tupo kama 10. Mashaallah. Tayib. So anamwambia mko wangapi? Ah, kama mimi ndo wa kwanza afu ndo wa mwisho. Mmoja. Na matatizo ni? Hakuna matatizo, ni sawa. Na hakuna shida yoyote. Wa ukhtiha, na kumtazama dada yake kama ana dada au ana mdogo wake, ana watoto wangapi, ana watoto kadha na nini. Inawezekana wewe usijue, kaenda kuoa ukachumbia mwanamke Dar es Salaam, kumbe kwa umbali huko na hapa hana ndugu. Basi inabidi ufuatilie, usikurupuke ujue inawezekana ikawa ni kibomu azai. Simaanishi kutoa sifa mbaya, hapana, bali hii hadithi nimesema kwamba tazawwaju alwaduda alwaluda fa inni mukathirun bikum alumama yawm alqiyama. Ina story fupi kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya. Maqal ibn Yasari alikuwa akisimulia na kueleza kwamba mmoja amekuja mtu mmoja akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni asabtu mraa ay wajadtu mraa, kwamba mimi nimepata nani? Nimepata mke. Nataka kufanyaje? Nimeshapata mke sasa, lakini sifa ya huyu mke bwana, la talid, hazai. Je, ni muoe? Akamkatalia, akamwambia hapana, usimuoe. Kisha akaja wa pili, hivyo hivyo akakataa. Mwisho wa siku wa tatu alipokuja ndio akaleta haya maneno sa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, tazawwaju alwaduda alwaluda fa inni mukathirun bikum alumama yauma alqiyama. Nimeifupisha tu, imekuja katika. Kwa hiyo sijasema yule asiyezaa kwamba ni katika sifa mbaya, hapana, kwa sababu ni kadari ya Allah, amemkadaria hivyo. Na kama mnavyosoma katika aya, Allah anaweza akamjalia kiumbe wake akawa amempa riziki ya mtoto wa kiume, akampa riziki ya watoto wa kiume peke yake, au akampa riziki ya wanawake watoto wa kike peke yake, au akamchanganyia.
Kati ya watoto wa kike na wa kiume. Lakini pia inawezekana asimpe, akamjalia kwamba huyu asipate mtoto. Kiswahili tunasema akawa tasa ambaye hazai. Na hii isije ikachukuliwa ni kwa wanawake peke yake. Usije kaanza kutoa tuhuma kwa mwanamke tu. Rudi nyuma kidogo, inawezekana tuhuma ikawa hata kwako ipo. Kabla ya kumtuhumu mwenzako, hebu jituhumu wewe, alafu jitafutie tiba wewe, alafu kisha umtuhumu mwenzako. Hizi ndio tuhuma nzuri. Lakini ukianza kumtuhumu mwenzako aliyakuwa wewe huyo ndio wa kwanza, ala sabili mithali, tujalie kwa yule wa kwanza ndio mke wako wa kwanza, afu unamtuhumu yeye, kwani wewe umefanya kipimo gani? Au una kimada nje, ushapata mtoto huko, sio? Ni jambo ambalo kukaa na kushirikiana kati ya wewe na yule, mjue tatizo ni nini. Kama kuna tatizo la kwamba inawezekana la kiafya, daktari wapo, usiogope kusema. Ukificha Ukificha nini? Auzai, sio? Nini ukificha? Ukificha ugonjwa hauzai, sio? Sahihi. Kwa hiyo tulikuwa tunasoma sifa za hawa wanawake wadogo. Sifa zake ni hizo, na ndio faida ya kuoa mwanamke mdogo. Shekhe, ukikurupuka kwenda kuchukua jimama, wakati mwingine unaweza usiyapate haya, akawa yeye kashavurugwa huko. Shida moyo, si ndio? Shida moyo. Mwenzao kavurugwa, mnakutana, wewe una malengo yako haya, naye ana malengo yake yale. Mkawa kati ya mashariki na wapi? Hiyo inaendana, mashariki na magharibi inaendana bwana. Ikawa mashariki na wapi? Na kusini, shekhe. Hizi ndio haziendani, si ndio? Mashariki wapi? Mashariki hapo. Kusini, unaona? Zinakona kweli kweli, tena hatari. Lakini mashariki magharibi zinaendana hizi. Kutoka hapa moja kwa moja huko. Lakini ushaona jua linapinda, liende huku kaskazini au kusini uone. Kitaumana. Kwa wale wanawake wakubwa, wanaopenda wanawake wakubwa, Allah wahifadhi. Wakaasan dihaka. Wakaasan dihaka. Ai watapata glasi mamluatun min rahiqi, ilizojazwa kinywaji safi. Rahiq ni kinywaji safi, ni pombe iliyochakachuliwa ikawa safi, sio pombe ya duniani. Ukilewa inakuondosha akili, ukinywa inakuondosha akili. Hapana, hii ni pombe ya wapi? Iliyoandaliwa akhera, huwa ni kinywaji safi na salama kwa afya yako. Ama hii pombe ya duniani ambayo imepewa majina mengi mengi, utakuta jina hili, jina hili, jina hili, mpaka wameweka kiwingu. Kuna pombe inaitwa kiwingu, kuna pombe zingine inaitwa pingu. Pingu hiyo hatari sana, ukisikiliza wanasema kabla ya kunywa chini ya miguu kwanza uvae suruali, usivae pensi. Miongoni mwa masharti ya hii pombe. Pombe gani hiyo? Pingu. Uvae suruali afu chini ufunge kabalowe kap. Alafu baada ya kuifunga ile suruali, alafu baada hapo ndo unaenda kufanyaje? Kunywa. Ukipewa kunywa ile, hatari yake utaiona, balaa lake utaliona. Ukisha kunywa tunamaliza, alafu huku unasikia unyevu unyevu kwenye miguu. Maana yake inasafisha tumboni, yani kinyesi kinatoka yani. Kwa hiyo ukitembea maana yake kisidondoke mbele za watu. Ndio maana ikaitwa pingu. Kwa hiyo unafunga kwanza ndio unakunywa. Masharti usiende na pensi. Kanywa aliyokuwa amevaa nini? Suruali shekhe. Alafu hiyo inakuwa ni starehe, sio? Starehe gani ya kunywa? Hivi tuhesabu katika starehe zote duniani, Kunya ni starehe? Eh? Nani ananithibitishia kwamba kunya ni starehe? Kuna watu wale kusema eti hapo kwamba kunya ni starehe, katika starehe nyingi kunya. La ilaha illa. Ashe, kunya. Hata peponi utasikia kuna kunya kule? Hamna kunya peponi she. Pombe watapewa iliyojazwa, glasi imejazwa pombe, pombe safi kwa afya yako na ni salama. Ladhatin lisharibina, na ladha kwa wanywaji. Pombe yenye ladha, ladha nzuri, sio ladha ya kubabaisha wala ya kutafuta. La yasmauna fiha laghwa, ay kalaman la faidata fihi, hawatasikia humo peponi maneno yasiyokuwa na faida. Laghwan, laghwa ni maneno yasiyokuwa na faida, kalamul fudul, maneno tu yapo yapo unaongea haina faida yoyote, ama kama vichekesho, futuhi si futuhi si futuli, unaongea watu wanacheka tu, sasa faida yake nini? Huko hakuna, watu wasikii, watu wa peponi. Wala kidhaba ay ithman, wala hatasikia maneno ya kupatisha madhambi, maneno ambayo ukiongea unapata dhambi, maneno ya uongo. Tujilazimishe kuwa wa kweli, tusijilazimishe kuwa waongo. Kuna muda fulani mtu ajilazimisha kuwa muongo. Uongo sio sifa nzuri na wala sio sifa ya salafi. Manhaji salafi haitaki uongo, wala manhaji ya Uislamu haitaki uongo. Inataka sisi tuwe wa kweli, wa kweli katika aina au katika sehemu yoyote. Hata ukisema nitasema ukweli nikiwa talaba ilmu, wanafunzi tulabu ilmi, mfano anaona hapa nishafanya kosa, nikisema ukweli nitaadhibiwa. Sema ukweli afu uangalie itakuwaje sasa. Ukiona danganya, siku ukijulikana wewe ni muongo shekhe, utakuja kuilaumu nafsi yako, kwani ningekuwaga nasema ukweli kwa kweli. Maana utakuja kusema jambo la kweli, watu watasema hili bana jiongo hili, kila siku muongo huyo. Jilazimishe kuwa kweli, eh? Sio sifa nzuri kwa Muislamu. Kwa peponi huko hakuna maneno ya uongo. Kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu, anasemaje? La yasmauna fiha lahwan wala ta'thima illa qilan salaman salama. Hautasikia huko peponi maneno ya upotovu, hayo ndio maneno la faida fi kalamu, la faida fi, maneno ambayo hayana faida ndani yake, ya lahu ya kuuzi tu, wala taathima, wala maneno ya kupatisha nini dhambi, ukiongea yani ya uongo maana yake, illa qilan salaman salama, isiyokuwa watakuwa wakiambiana baadhi yao kuambia wengine amani amani. Sawa. Wa innama a'tahumullahu hadha thawaba aljazila, hakika si vinginevyo Allah amewapa, amewatunuku hizi thawabu nyingi, min fadlihi wa ihsanihi, kutokamana na ubora wake na ihsani yake Allah subhanahu wa ta'ala. Jazaan min rabbika ay lahum, ikiwa ni malipo kutoka kwa wao, kutoka kwa Allah kuwapa wao. Ataan hisaba ay bisababi amalihim, kwa sababu ya matendo yao, allati wafaqahumullahu laha, Allah amewaafiki wao kwa matendo hayo. Wajaalaha thamanan, hapo chapa nyingine ikaja ikasema wajaalaha sababan, sawa, lilwusuli ila karamatihi. Katika chapa nyingine imesema wajaalaha thamanan lijannatihi wa naimiha, na akajalia kuwa ni sababu au thamani ya kupata pepo yake na neema zake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Rabbi samawati wal ardi wama bainahuma arrahman la yamlikuna minhu khitaba. Yawma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahman wa qala sawaba. Dhalika al-yawmul haqq faman sha'a ittakhadha ila rabbih ma'aba. Inna andharnakum adhaban kariba yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadahu yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Rabbi samawati wal ard, Mola wa mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vilivyomo kati ya hizo nini, hizo mbingu na ardhi. Ar-Rahman, Ar-Rahman ndio Allah. La yamlikuna minhu khitaba, la yamlikuna minhu khitaba, hawataweza kusema naye. Yauma yaqumu ruhu, siku ambayo yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa, siku ambayo atasimama ruhu na malaika safu safu, hali ya kupanga swafu swafu au safu safu. La yatakallamuna illa man adhina lahu arrahmanu wa qala sawaba, hawatasema wala hawataongea, hawataweza kuongea illa kwa yule atakayeidhiniwa na Allah na akasema sawa, akasema ilikuwa ya sawa. Dhalika al-yawmul haqq, hiyo ndiyo siku ya kweli. Faman shaa attakhadha ila rabbihi maaba, atakayetaka kuokoka kutokamana na adhabu na vitisho vyake, basi afanye kwa Mola wake ndiyo marejeo. Afanye kwa Mola wake marejeo, achukue kwa Mola wake marejeo ya kutenda mema. Inna antharnakum adhaban kariba, hakika sisi tunawaonyeni nyinyi adhabu ya siku ya Kiyama ambayo adhabu yake ipo karibu. Yauma yandhuru almar'u, siku ambayo atatazama mwanadamu, ataona mwanadamu kila alilotenda miongoni mwa kheri na shari. Ma qaddamat yada, yale aliyotenda kwa mikono yake miwili. Wayaqulu alkafiru, na atasema kafiri, ya laitani kuntu turaba, ya laitani, natamani mimi, au laiti mimi ningekuwa, au laiti mimi niwe mchanga. Yani baada ya kuona yale aliyoyatenda na kuona yale yanayomzonga, atatamani ya laitani kuntu turaba walam ub'ath, tamani niwe mchanga nisifufuliwe. Yani leo nisingefufuliwa, ningekuwa mchanga basi sifufuliwe, sababu ni siku nzito, siku ina vitisho sana. Anasema Sheikh al-Allama Abdurrahman Saadi, ay alladhi atahum hadhihi al-ataya, Ambaye Mola ambaye amewapa wao hizi zawadi au hivi vipewa. Wa huwa rabbuhum, nao ni nani? Ni Mola wao. Rabbi samawati wal ardh alladhi khalaqaha wa dabbaraha, ambaye Allah Mola wao ndiye ameumba hizo mbingu na ardhi, dabbaraha, naye ndiye anaisimamia hizo mbingu na ardhi. Ar-Rahman, Ar-Rahmani ni sifa Allah alladhi was'athu alladhi rahmatuhu was'at kulla shay'in, alladhi rahmatuhu was'at kulla shay'in. Ar-Rahmani ni sifa ambaye rehema zake zimekienea kila kitu, rehema za Allah zimekienea kila kitu. Farabbahum, yeye ndio anawalea wao. Warahimahum, basi anawapa huruma wao. Walatafa bihim, akaonea upole wao, anaonea upole wao. Hatta adraku ma adraku, mpaka wakapata haya walio yapata ya kuingia peponi pasi na kutanguliwa na adhabu. Allah tujalie tuingie peponi pasi na kutanguliwa na adhabu. Thumma dhakara rahimahullah, thumma dhakara azamata, kisha rahimahullah wakataja katika kuendelea kusharehesha hii aya anasema thumma dhakara azamata, kisha Allah akataja ukubwa wake, wa mulkahu, na ule ufalme wake alazima mkubwa, yaumul qiyama, siku ya kiyama. Wa anna jamia alkhalqi kullihim dhalika alyawmu sakituna la yatakallamun, kwamba hakika viumbe wote siku hiyo ya kiyama sakituna, watanyamanza, watakuwa kimya, la yatakallamun, hawataweza kusemeza, hawataweza kumsemeza yeyote au hataweza kumsemeza yeye Allah subhanahu wa ta'ala. La yamlikuna minhu khitaba, akasema hivyo. Illa man adhina lahu arrahman wa qala sawab, illa yule atakayepewa idhini na Allah alafu akasema sawa, sema maneno ya kweli, huko hamna maneno ya uongo. Fala yatakallamu ahadun, hatazungumza yoyote, illa bihadhaini shartaini, illa kwa hizi sharti mbili, illa kwa haya masharti mawili ambayo shekhe anayasema hapa. Akasema sharti la kwanza, an ya'adhana Allahu lahu fil kalami, ili uweze kusema kwamba akupe idhini wewe ayaongea, ndio pewa idhini, atapewa idhini, ataongea. Sharti la pili, wa an yakuna ma takallama bihi sawaba, yawe yale anayoongea yawe ya kweli, yawe ya sawa, yasiyo ya nini, yasiyokuwa ya sawa wala ya uongo. Lianna dhalika alyawm, kwa sababu siku hiyo huwa alhaqu, ni siku ya kweli, alladhi la yaruju fihi albatil, siku ambayo haitaenea ndani yake batili, haitopata nafasi ya kusimama, haitoenea wala haitokuwepo batili, yani maneno ya batili hayatokuwepo. Wala yanfau fihi alkadhbu, wala siku hiyo uongo hautamnufaisha yule muongo, uongo haukunufaishi shekhi. Wa fi dhalika alyawm, na siku hiyo, si ndio, yaumu yaqumu ruhu, ndipo atasimama nani? Ruhu. Ruhu ni nani? Qala wa huwa Jibril alayhi salam. Ukishangaa unasema Jibril, zote ukazitia elo elo. Ya kwanza ni arafu, ya pili elo. Atasimama Jibrilu, atasimama alayhi salam, juu yake amani, alladhi huwa ashraful malaika, Katika chapa nyingine amesema afdalu almalaika, sawa eh? Ambayo huyo Jibril huyo bwana ndiye afdal, mbora wa malaika. Wal malaikatu aidha, na malaika pia yaqumu aljamiu, watasimama wote kwa pamoja, saffan khadi'ina, hali ya kujipanga swafa, kunyenyekea, hali ya kunyenyekea, swafa safa. Ndipo kule katika sura gani amesemaje? Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Wajaa al malaku, wajaa rabbuka, si ndio? Atakuja Mola wako, wal malaku saffan saffa. Atakuja Mola wako sasa kutoa uamuzi. Wajaa rabbuka lifasli alqada'i baina khalqihi wal malaikatu sufufan sufufa. Siku hiyo atakuja Mola wako kutoa uamuzi na kupitisha hukumu kati ya viumbe wake, na hali ya kuwa malaika sufufan sufufa, wamepanga swafu. Alafu Allah anakuja kutoa nini? Maamuzi. Kwa ndio hapa katika hali hiyo na Jibrili atakuwemo. Kutajwa Jibrili katika hali hiyo ni kwamba anaoneshwa utukufu wake, anaoneshwa utukufu wake na manzili na cheo chake mbele ya baki ya malaika wengine, kwamba yeye ana cheo cha juu kuliko malaika wengine, lakini na yeye ni katika nani? Katika malaika. Khadi'ina lillah, hali ya kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. La yatakallamuna, hawatakuwa wakizungumza illa bima adhina lahumullahu bihi. Katika chapa nyingine wasema illa biidhnihi, si ndio? Isiyokuwa kwa idhini yake Allah. Hamna fujo wala vurugu, nini mnanong'ona nini? Kaa kimya, subiri upewe idhini ya kuongea, kuongee. Na ukiongea uongee maneno ya nini? Sawaba. Sio kuongea unajua bwana ilikuwa hivi sasa hapa tukaenda. We ongea sawaba. Ha? Falamma raghaba wa rahaba wa bashara wa andhara qala, wakati Allah alipoongea katika aya zilizopita kuwavutia watu, miongoni mwa mambo yanayovutia kama tumeona pepo yanayopatikana ndani yake, baadhi yanayopatikana wadada wale wazuri ndio, na akahofisha, akatisha, akahofisha kuhusiana na moto, tumeona hali itakayokuwa nzito, na akabashiria kheri, akabashiria pepo na vitu vingine, na akahofisha watu kutokana na moto kama tulivyoona. Qala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana mtu alishapata mambo yote, kaambiwa akifanya mema atapata hivi, atapata pepo, atapata bustani ndani yake kuna hivi hivi hivi, si ndio? Pia akaambiwa akifanya maasi mwanadamu atapata adhabu, adhabu kadha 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 kadha. Pia akabashiriwa na akahofishwa. Sasa ndio Allah akasema sasa kwa mtu mwenye akili, faman shaa ittakhadha ila rabbihi maaba, atakayetaka achukue kwa Mola wake marejeo, afanye kwa Mola wake ndiyo marejeo. Akasema kwamba ai amalan qadama bisidqi au bisidqa yarji'u ilayhi yawm alqiyama, atangulize ukweli atakaorejea nao siku wapi? Siku ya kiyama. Hali ya kutenda Na kusema kweli na kutanguliza ukweli utakaorejea kwake yeye siku ya nini? Ya Kiyama, ili mafikio yako yawe mazuri. Ikiwa utasema uongo kaenda kinyume, basi fahamu huenda mafikio yako yasiwe mazuri. Kisha akasema inna andharnakum adhaban kariba, ay li'annahu qad azifa muqbilan wa kullu ma huwa atin fa huwa qaribun. Anasema rahimahullah, hakika sisi tumekuofisheni nyinyi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hakika sisi tumekuofisheni nyinyi adhabu iliyokuwa ya karibu kuja kwake. Anasema li'annahu, kwa sababu hiyo adhabu kadi azifa mukbila, inakaribia, sawa, siku za usoni zinakaribia kufika. Maana yake inakaribia kufika siku za usoni. Ukisema siku za usoni unajua siku zijazo, yani mukbila, siku za karibuni. Wa kullu ma huwa ati, akasema na kila kile ambacho kina sifa ya kwamba kinakuja, ati kinafanyaje, kwamba kitakuja au kinakuja, fahuwa karibun, basi iko kiko wapi? Kipo karibuni. Tumeambiwa kiama kitakuja, kitakuja, si ndio? Kina sifa ya kuja. Tunaambiwa kwamba kitakuja, kitakuja, kitakuja. Ah, kitakuja lini? Hapana, kipo karibuni. Kila kitu ambacho kina sifa hiyo kitakuja, basi kipo karibuni. Cha ajabu hatujui siku hiyo ni lini, isiyokuwa tukapewa nini? Alama zake, kama hadithi alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akaja akauliza maswali mengi, alafu baadaye akafanyaje? Akamuuliza, ewe, hii kiama kitasimama lini? Hapo ikawa kidogo Mtume akamwambia, bwana, hapana, iko kiama sijui kitasimama lini. Akamwambia basi nifahamishe alama zake. Ndio akaanza kufahamisha zile alama zinazofahamisha kwamba kiama kipo karibu, hakipo mbali. Kipindi hiko ni kipindi cha nani? Kipindi cha Mtume. Miaka mingapi imepita au karne ngapi zimepita? Nyingi, eh? Sasa hizo karne zimepita, Mtume akasema zile alama na ikaonekana kiama kipo karibu. Sasa jalia sisi zama zetu hizi hapa za utandawazi, eh? Na zile alama ukifananisha na ile hadithi au zile hadithi zinazokuja kutaja alama za siku ya kiyama, utaona kama vile zimetokea zote, zimebaki zile kubwa kubwa, zile ndogo zote zimefanyaje? Zishatokea, zimebaki zile kubwa kubwa ambazo hizo ndio zinakuja kumaliza sasa ulimwengu zikitokea. Tumuombe Allah tusalimishe zisitufikie hizo alama kubwa kubwa, wala tuondoke katika hali ya imani. Yauma yanzuru almar'u ma qaddamat yada, ay hadha alladhi yahummuhu, siku ambayo atatazama mwanadamu yale aliyoyatanguliza aliyotenda kwa mkono wake, kwa mikono yake miwili. Ai bimaana hadha alladhi yahumuhu, aya ambayo au hili linalo muhusu, yahumuhu linampa yani mawazo, linalomfikirisha, linalomwazisha. Wayafzau ilaihi, na likamtia hofu juu yake. Falyanzur fi hadhihi dunya ilaihi, katika chapa amesema falyanzur fi hadhihi dara ma qaddama lidari alqarar, basi atazame mwanadamu yale matendo aliyofanya kwa ajili ya nyumba hii ya dunia.
Na yale aliyotenda kwa ajili ya nyumba ya kudumu ya milele. Ni yepi yenye faida? Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu. Katika sura nyingine Allah anasema, enyi mlioamini, ittaqullaha, muogopeni Allah, waltandhuru nafsum ma qaddamat lighade, na itazame nafsi nini imetanguliza katika matendo kwa ajili ya siku ya kesho. Kesho hiyo ndio ile itakayokuja, ambayo ni siku ya Kiyama. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Allah ni mwenye kupata habari kwa yale mnayoyatenda. Kwa mwanadamu anapoishi duniani, sheria inamtaka aangalie matendo yake kila siku. Haya matendo ninayofanya yana maslahi gani na kesho? Usije kuwa unatenda matendo kuanzia asubuhi mpaka jioni, alafu unahesabu matendo yatakao kunufaisha siku yako ya kesho ikawa hakuna. Hii ni hasara kubwa. Wewe na dunia, dunia na wewe, muda wote unashughulikia dunia tu. Na wakati mwingine, pamoja na masikitiko makubwa, hata swala inakupita. Wakati mwingine swala inapita, wewe uko kwenye shughuli zako za maisha. Shekhe, hilo unalolifata ni sehemu ndogo katika dunia kuliko unaloliacha ndilo lina manufaa kwako akhira. Walal akhiratu khairul laka minal ula, akhira ni bora kuliko dunia yako. Kwa hiyo unapotenda matendo, fahamu ya kwamba haya matendo toka asubuhi mpaka jioni, je, itakuwa ni sababu ya mimi kupata radhi za Allah kesho? Ukiona ni hivyo fanya, ukiona sivyo jiangalie we mwenyewe, jiangalie nafsi yako, unaipeleka wapi? Haya maisha yanapita, maisha ni mafupi sana. Na tunapozungumza mafupi, kila mtu mwenye akili anajua ufupi wake ukoje. Ufupi wake haswa ni pale ambapo ajali yako imefunikwa, haijulikani ni lini. Wewe ulipoumbwa ukabainishiwa kila kitu, riziki na nini, si ndio? Lakini kufa uliambiwa bwana utakufa lini? Sasa hivi unajua muda wako wa kuishi utaanzia hapa mpaka hapa. Anayejua ni nani? Allah peke yake. Na kuna sifa nyingine pia tuitanabahisha hapa. Kuna watu wanasema, baadhi ya watu au mashehe huwa wanasema eti na yule malaika anajua, yule malaika mtoa roho, malakul maut, eti naye anajua siku ya kutolewa roho, si ndio? Ndio kumsikia mtu mmoja hajui, yes kiumbe anajuaje? Hajui, anajuaje? Eti atakuja anapita hapa, anatembea, anaangalia muda umebaki fulani, wewe vipi? Anapita anaangalia, anajua. Sasa kama angekuwa anajua ingekuwaje yani? Ingekuwa ameingia sifa ya Allah, kitu cha ghaibu. Ndio? Yeye ni kiumbe hajui wewe utakufa lini, eti kwamba hesabu zako zimebaki. Hapana. Yeye anaambiwa akamtoe roho fulani, anakuja anakuchomoa. Muda umefika tayari, fulani anatakiwa aondoke duniani. Sasa anaondokaje? Au huyu anatakiwa aondoke hapa, anatakiwa achukuliwe roho akiwa msikitini anaswali kadha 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 kadha, muda wake huu. Sasa kuangalia anaona fulani mbona bado yupo huko mbali, itakuwaje? Yeye hajui, anashughulishwa tu. Mwisho wa siku inatokea sababu anafika pale pale poambiwa, sasa kumbe ni hapa.
Ngutoe muda umeshaambiwa muda huu umefika, basi yalla unaondoka. Tumefahamiana mashehe? Eh? Kwa tujirekebishe, muda fulani unaweza kuwa ima mtu alisema kusahau, inawezekana mtu akasahau. Unajua binadamu bwana unasahau. Lakini kiuhakika kwamba yeye malaika yule naye hajui siku ya kufa kwako, yani wewe unakufa lini, tarehe ngapi, nini hajui. Sawa eh? Tayeb. Kwa hiyo tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe wenye kutanguliza mema kwa ajili ya kesho yetu na aturudishe nyuma katika kufanya maasi. Kisha akasema kumalizia sura hii Al-Allama rahimahullah, fa in wajada khairan, ikiwa atapata atakuta kheri, falyahmadillah, basi yamhimidi Allah. Madamu akiwa atakuta kheri, basi amhimidi nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in wajada ghaira dhalika, ikiwa atakuta sio hivyo, kinyume na hivyo, sio heri, fala yalumanna illa nafsahu, basi asilaumu mtu yoyote illa nafsahu, isiyokuwa ilaumu nini? Nafsi yake. Nafsi yako wewe ndiyo shida. Inna nafsa la amaratun bisu, nafsi yako siku zote huwa ina tabia kuamrisha kitu kibaya. Kwa pambana na nafsi yako, pambana na hali ya nafsi yako, usiache hata kidogo. Kuna muda fulani nafsi inakuwa inakuamrisha, na nafsi ina hali mbili. Nafsi huwa ina hali mbili, haina hali ya tatu. Hali ya kwanza, kuna muda nafsi inakuwa inatamani na kukuamrisha wewe kufanya kheri tu. Kuna hali mwanadamu anafikia hapo, inamtamanisha kheri. Hata katika baadhi ya wanafunzi unakuta kuna muda nafsi inamtamanisha asome tu, mashaallah, utamkuta anajitahidi, anaenda nini, hapo kichwa hakijashughulishwa chochote, kichwa hakijashughulishwa na chochote. Hali ya pili, nafsi halatani tumesema al-iqbal wal-idbar. Iqbali ndio hii hali ya kwanza, nafsi huwa inatamani kufanya kheri, na kuna muda nafsi inarudi nyuma, haitaki kufanya kheri, ndio idbar. Shekhe, utailazimisha nafsi, haitaki. Kila ukijitahidi unakuwa mzembe, mvivu, ufanye muraja, upo upo tu, unapambana na watu, kafanye muraja, fanya kadha, wewe unakimbia huku, unaenda unatembea ovyo ovyo mtaani, ikiwa ni mwanafunzi. Ama mtu muumini mwingine wa kawaida, hata kuswali swali, akiambiwa kuswali shida, mpaka mnasema huyu alikuwa anaswali sana, huyu alikuwa anafunga, anafanya kadha, kheri nyingi, lakini sasa hivi karudi nyuma. Kwa ndio hali ya nafsi ilivyo. Ina hali hizi, halul iqbal wa halul idbar, hali ya kupia kufanya kheri na hali ya kuto kufanya kheri. Hizi hali huenda hata kwako ishapitia. Tunasemaje? Kuna muda nafsi inakulazimisha ufanye uhuni huni, uwe jeuri, uwe kiburi, unajua wewe mkubwa kuliko wote, ovyo ovyo, Lakini kuna muda unakuwa mcha Mungu, inakuamrisha unakuwa mcha Mungu. Mashaallah, sema mashaallah fulani, mashaallah, Sasa kuna mijitu mingine katika wanafunzi kidogo, kwa wanafunzi turekebishe hapa, ndio sehemu ya kujirekebisha kidogo, Ukiona nafsi yako bwana inatamani wadada za watu au watoto za watu mtaani, basi fahamu, muombe Allah akujalie hii nafsi, jua kabisa muda huu ndio ule muda wa mapambano, ule muda wa kupambana, jihadu nafsi ndio huu sasa, si ndio? Jihadu nafsi ndio huu sasa, pambana kwa kweli, kaza. Wakati mwingine ajifungia usema mimi sitoki tena nje, sio kwa haja itokee labda, lakini ngoja nibaki zangu nilale au nikafanya kule ni kule, kuna uwanja tu kule unakaa.
Lakini nafsi hiyo haikupi shekhe, utajikuta huko umening'inia pale, umening'inia pale, unaangalia nafsi yako mbaya. Walihadha kana alkufaru, Sheikh akasema, na kwa ajili hiyo wakawa makafiri makatonda wale, yatamannauna almauta min shiddati alhasarati wan nadam, siku hiyo ya kiyama wanatamani kufa, watatamani kifo kutokana na huzuni kubwa na masikitiko au majuto makubwa, kwa sababu tayari majuto yamewatokea kwao hawa makafiri. Nasalullaha an yuafiyana min alkufri washarri kullihi innahu jawadun karim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan.